Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Leo tumejifunza staili mpya ya ushairi kwa Sheikh Said Ali Hassan. Inabidi niaridhi ili anisikie aone kwamba je, nimefuzu. Ya habibi ya Saidu, anta durrun fi lukozi, anta kaukabun mudhi'u dhahirun fika ujuzi, in wa'adta fil manabir tanshuru nura kamwezi.
Sheikh Abdallah, cheza faulu wewe. Kwa ni mgeni kunituza bwana.
In nadhamta bil mashair fuktana, hatukuwezi. Amma baada. Kwa kumalizia tu, huu muda tuliokuwa nao ni muda ambao ujinga ndio uliotawala. Mimi leo nimepata jibu la mambo nilokuwa nikijiuliza sana. Alivyosema kijana wetu yule mwanangu Ahmad kuhusiana na masuala ya hiki kizazi, kumbe ndo kizazi chenyewe kilivyo, kwamba kwanza watu wapenda kupinga sana, watu wapenda kukosoa sana, watu waamini sana mitandao kuliko watu. Mashehe hawaaminiki kama inavyoaminika mitandao. Kuna siku moja tukiwa katika grupu fulani hivi, kijana mmoja akasema, Sheikh Samir, wewe uliachiwa na shekhe wako ilmu ya miikati, wewe ya kujua nyakati za swala na saumu. Aliposema vile, mwingine akajibu akasema, kwani wewe wajua pia hayo elimu hiyo pia unayo? Maana aipinga kana kwamba hakuna hiyo elimu. Mwingine ndo akamaliza kabisa akasema, ukiingia Google unaweza kuandaa hizi ratiba za kufunga na kufungua. Maana uingie Google ndo utafute nyakati za swala, lakini maana yao ni kwamba elimu ya mikati ima hakuna au ya nini, wakati Google ipo. Naona mtihani wa sasa tulokuwa nao. Maana ni kwamba sote sasa tutegemee Google, kwani kule Google, ile Google imetengeneza yenyewe zile nyakati za nini za swala, au kuna watu wametengeneza wakaingiza?
Kuna watu wametengeneza wakaingia.
Sasa mbona sasa tuambiana kwamba ukizitaka hizo enda Google tu, maana kwamba huyo mtu uliomsema hana lolote, Google tu mambo yote hapo, au hiyo ilmu hakuna. Sasa huu ni wakati tuliokuwa nao, kiasi kwamba tukenda hivi hivi ilmu itapotea na tutakufa kifo kibaya sana, kifo cha ujinga na upotevu uliopitiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, mitandao tunayo hii teknolojia tunayo, lakini sasa itafikia wakati kwamba itusaidie tu katika baadhi ya mambo, lakini sio ya kuiamini tena teknolojia. Nadhani toka juzi maneno yasemwa hapa kwamba mpaka mashehe sasa ndipo watengenezwa. Hawa mashehe wanajulikana, watengenezewa maneno, watengenezewa vitendo. Dawa ni kutoiamini sasa teknolojia tena. Kama wataka ikusaidie, kuna neno alitafuta katika lugha, wajua kwamba katika nani kuna sahaha, Google itafute sahaha. Ukiona kwamba hii ni sahahi ndio imesema hivi, basi chukua. Kuna aya sikumbuki, lakini katika nani mna msaafu kwenye simu yangu, itafute. Tutumie katika vitu kama hivyo, lakini isiwe sasa ndio kila kitu sasa ni Google, kila kitu ni mtandao, kila kitu ni teknolojia. Tutakufa vibaya. Na tusomeni, tusitegemeeni usomi huo wa kutumia hizo teknolojia, tusitegemee tena usomi huo wa kwenye Google. Kuna mtu mwingine masala yoyote utakayomletea hata Google, atakuja na misimamo ya ajabu ajabu huko, na humwambii kitu kwa sababu kapata Google. Wewe utakuwa unajua wewe kuliko yule aliyeingiza kule Google. Wewe wajulikana na nani? Sasa hivi elimu kujulikana, elimu sasa ni kujifaragua, elimu sasa ni kujikweza, Ilmu sasa ni vyeti. Vyeti ni vyeti na ilmu ni ilmu, ibaki hivyo hivyo tu. Na ndio vijana wengi sasa hivi wataka vyeti, mpaka wanaosomesha huku vijijini wasomeshaji hakuna, kila mtu akimbilia atakaenda akatafute degree. Alafu akishatafuta degree yake akitoka huku kwa kwenda hana. Keshazoea kusomeshwa kule, ingie kazoea kutumwa maktaba, enda kaangalie ukurasa fulani, kitabu fulani, aje ajibu maswali, aje huku akuta watu wameshika vitabu vyao atakawasomeshwe, hawezi kusomesha. Matokeo yake wale wale ambao wanaonekana ndio wenye elimu ndogo ndio wanaosomesha wakatoa mazao, lakini hawa waliokwenda kutafuta degree na nini huko wanarudi wanakimbilia katika taasisi za Kiarabu za kimataifa kwenda kutafuta kazi, wakatumwe. Mtu aenda fanya kazi sio aliosomea, huyo aenda fanya sekretari, huyo aenda fanywa vile, wengine aenda tafuta shule za secular ndio wakasomeshe lugha ya Kiarabu shuleni, ambapo ilmu alioisoma pale haitoi hata robo yake. Na akitoka hapo mshahara anaopewa sio sana mwenzake anasomesha physics au anasomesha civics, tofauti kabisa. Onekana huyu mtaalamu ana vyeti, anajulikana. Wewe una cheti, una degree yako ya Saudi Arabia, sio ya wapi huko, yaonekana hii ni degree ya dini, haitambuliki na nani, na baraza la mitihani. Lakini mwingine mwenye degree yake kutoka Uingereza huko alosoma Kiingereza, akija ya kwake inatambulika na serikali. Sasa dunia haitafutwi kwa dini, kusema kweli. Ukiitafuta dunia kwa dini, wewe watafuta kuadhirika peupe. Dunia yatafutwa kwa dunia na dini yatafutwa akhera kwayo. Kwa ilmu ya dini tutafuteni akhera. Wala hata nyinyi vijana mnaokaa mkasomesha huko vijijini wapi na mijini, msisomeshe manake mpate hela. Ukisomesha kwa hivyo utafeli. Somesha kwamba unafikisha ujumbe, unafanya dawa, unasomesha ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokupa ili upate radhi zake akhera. Alafu hii riziki itakuja, utaipata tu, haina shida. Riziki haina tabu, au njia za kutafutia riziki utazipata. Sababu Mwenyezi Mungu kila mtu kampangia njia zake za riziki. Wewe kama ni mtu wa biashara utafanya biashara na huku wasomesha. Wewe kama ni mtu wa kitu gani utafanya na huku wasomesha. La, pia wapo, ingaje hii sasa ndo haikubaliki. Wapo pia wengine yeye asomesha tu na halipi na maisha yake ndo ya mazuri sana. Lakini hiyo ukiisema kwa watu, baadhi ya watu wanaonekana wewe sasa warudisha maendeleo nyuma. Ndio maana kila ajaye katika vyuo kama vile vyetu kule asema hapa simngeweka mafunzo ya ufundi hapa. Ekeni mafunzo ya ufundi cha seremala, cha rahani, fundi umeme, Ili mkijana akitoka hapa akajitegemee. Akitoka hapa akajitegemee. Lakini sijasikia hata siku moja ikisemwa kwamba pale TTC si nini Korogwe pale petwaje? Chuo cha walimu Korogwe chaitwaje TTC au nini? Sijasikia hata mtu mmoja akisema pale paekwe ilmu ya ufundi ili mwalimu akitoka pale akajitegemee. Lakini ukisoma elimu ya dini, uwe mwalimu wa dini au uwe shekhe, sharti ujifundishe useremala ukajitegemee. Mizani yetu ndio hiyo jamani, eh? Lakini mimi nasema kila mtu na riziki yake. Tunawapokea wanafunzi kule Shamsul Maarifi na taasisi nyingine, sijui taratibu zao, lakini za kwetu, anayekuja asome dini. Kama anataka kusoma chochote katika elimu ya secular, tutampangia utaratibu. Ataenda chuo cha ualimu atasoma, akija hapa tutamsomesha nguzo za swala. Au kama ndio mtoto wa primary, ndio tunao wengi, atakwenda shule kule atasoma primary. Akija huku kwetu tunamkalisha chini, tunamsomesha elimu ya Mola wake. Tunao wase wa shule za msingi, tunao wa sekondari pale, tunao mpaka wa vyuoni. Lakini kwamba pale tuweke chuo ili watu waje wajitegemee, hilo halitowezekana.
Pale tunataka tutoe watu wa namna hii, namna hizi, ima wana kazi zao nyingine, si ualimu wa dini, lakini wanaijua dini vizuri na wanajua watawajibika vipi kwa Mola wao katika dini yake. Au tutoe waalimu watakaosomesha dini. Hawa waalimu watakaosomesha dini, itikadi yetu ni kwamba kila mmoja ana riziki yake na anajua ataipata kwa njia gani. Kuna wengine ni waalimu huku ni mafundi, lakini ufundi hatukuwasomesha sisi, wamesoma huko kwingine. Kuna wengine ni waalimu wa dini huku ni wahasibu, wapo pia hao tumewasomesha mpaka leo wanasomesha. Hata Sheikh Kidago anaye mmoja, unaona eh? Kasoma pale kwetu, sasa hivi tumemkabidhi kwa Sheikh Kidago, anamlea huko, lakini ni mhasibu na ana siku zake, anaingia madrasa anasomesha. Hiyo ndio riziki alopangiwa. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, fanyeni kazi ya dini kwa ajili ya dini tu. Usifanye kazi ya dini na huku wawaza dunia, utatoka kwenye mstari. Kama wale wazee waliotusomesha sisi wangelikuwa na fikira hizo, kwanza tusingeweza kuwakurubia. Pale angekuambia kwamba ukitaka kuja hapa bwana, ada yako kwa mwaka, kwa kipindi kile angekuambia nataka shilingi 20,000 kwa mwaka, kama ile inaolipwa Popatlali. Wengi msingekuja, hasa nyinyi wa huku vijijini msingekuja, sababu wanakuja kule wengi ni maskini eti. Na kama wale wangeshindwa kutusomesha tusingekuwa hivi, wangesoma matajiri. Elimu ya dini ingesomwa na matajiri, na isingekuwa kuna dini ila kuna biashara. Lakini ili kuwe na dini, sharti wawepo waalimu waliojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye mdhamini wa riziki zao. Wewe vile ukija pale ukiniambia mimi bwana shekhe salama bwana, haya bwana inshallah bwana, ukanipa shilingi 10,000 ndio riziki yangu hiyo Mungu alonipangia. Kwa hiyo jamani, atakiwa nyinyi ambao sio waalimu, nyinyi mkitembelea wale mashehe mwapelekee 10,000 10,000 waalimu hawa huku madrasa. Umeelewa jamani? Sio wewe walima kitivo, una kitivo chako cha viazi, pengine na mwalimu ana cha kwake au hana, hamuwapi manake hawana ardhi huku, ni wageni, lakini pia kumpelekea hata shilingi 10,000 pia hutaki. Unakosa baraka katika maisha yako, unakosa baraka katika vijana wako. Angalia mpaka walimu waleta hela ndipo sasa. Lakini nashukuru kwa kuletea hii hela, umenikumbusha maneno yangu yataishia hapa. Ndugu zangu, kuna jambo ambalo nimeletewa. Kuna madrasa kule, madrasa yetu kule wapi kule? Kwaitwaje kule mwalimu?
Wapi?
Si kule Kwedege.
Kule nani kwa dege?
Kwedege karibu na Kwemtoe huko. Kule kuna madrasa inataka kujengwa. Sasa mwalimu wa madrasa ile ameniomba kwamba katika jalsa hii tutabarukuni na sisi, kila mtu atoe chochote alichojaliwa kwa ajili ya ujenzi wa ile madrasa. Na mimi nimeona kweli ni jambo zuri, huenda kwa baraka ya mkusanyiko huu lile jambo likenda kuwa jambo la kheri ambalo ujenzi wake utajengwa mara moja na utaendelezwa kama ipasavyo. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, man sanna fil islami sunnatan hasana, malizieni vijana, ajiruha wa ajiru
Amila biha.
man amila biha min bali. Sasa mimi nataka nione kati ya Nasiri, nataka nione kati ya Nasiri, kati ya Nasiri na Abdurrahim atakayeanza nani? Mimi nishaanza lakini zangu hizi hapa. Haya. Amekuja mwingine sio Nasiri. Bado hao wawili naongoja hapa. Nasiri, Abdurrahim au Tugure kwa Abdurrahim.